Naitwa Isa Petro Isa, mfanyabiashara wa mbao, fungua TIMBER ya mbao hapa. Jana mida kama vile saa 2 na dakika 9 nimepigiwa simu, nishatoka, nilikuwa shafunga kazi, lakini nipigiwa simu kwamba hapa kazini kwenu kuna moto unawaka, nikawa ndo nimerudi ndio kuangalia, ila chanzo cha moto sijakijua.
Mimi nimefika moto umeshakolea kila mahali, huwezi jua umeanzia wapi au unaishia wapi. Yaani moto ishashika kila mahali.
Siku ya Jumapili Disemba 14 majira ya saa 2 usiku katika eneo linalojulikana kama Morombo Darajani, TIMBER ya kuuzia mbao pamoja na masofa iliungua moto. Tumefika kwenye eneo la tukio, tumezungumza na wafanyabiashara, wameelezea kuwa mpaka sasa chanzo cha moto huo hakijajulikana, lakini pia hawajapata muda wa kufanya tathmini kujua ni hasara ya fedha kiasi gani imetokea, lakini wanasema ni mamilioni ya pesa. Jina langu mimi naitwa Dekobi.
Kwa majina naitwa Wilbard Edward Tairo. Ilikuwa ni mnamo wa saa 2 kama dakika 5 hivi. Tukio la moto lilianza baada ya mimi kuondoka hapa. Niliondoka mida ya saa 2 kama kamili. Nimeondoka sijafika hata kilomita 1 sehemu nilikuwa naelekea, nikapigiwa simu, njoo ofisi imewaka moto. Nikajeuza nikarudi, na nilipiga simu saa 2 na dakika 8, saa 2 na dakika 10 nikawa nimeshafika hapa. Kufika hapo ndo nikakuta moto umepamba, umeshika kila mahali, umeshakolea, vitu vinaungua vyote, nikawa hata sina cha kuokoa. Chanzo cha moto mpaka sasa kuniambia siwezi kuelewa, kwa sababu mimi nimefika moto umeshakolea kila mahali, huwezi jua umeanzia wapi au unaishia wapi. Yaani moto ishashika kila mahali.
Hili eneo lilishawahi kukumbwa na tatizo la moto kama hili?
Halijawahi kukumbwa na tatizo la moto. Tatizo la moto halijawahi kukumbwa.
Hasara kiasi gani imetokea katika eneo hili?
Sasa kukadiria mpaka kupiga hesabu ni ngumu, lakini vitu vilivyoungua ni vingi na mali zilizoungua ni nyingi. Yaani kama leo unavyoviona vitu vyote vilivyokuwa nje, mabanda yote, yani vitu vyote vilivyokuwa mabanda ya nje vyote vimeungua vyote, hakuna kilichobaki hata kimoja. Yaani tufanikiwa kuokoa katika vitu vya nje ni hao makabati mawili unayoona hapa, ndio tufanikiwa kuokoa tu, sababu vilikuwa nje barazani, lakini vitu vingine vyote vilikuwa ndani, kuku, mashine za mbao, kule nyuma kuna sofa, hatukufanikiwa kuokoa kitu chochote. Kilichookolewa tulichokiwahi baadaye ni vile vitu vilikuwa ndani ya ile showroom kule, maana moto ulikuwa hujaingia, lakini vitu vya nje vyote vilikuwa vimeshaisha. Havana tulikuwa mana vya ndani tulikuwa maana na fire ndo ilishafika kaanza kuzima moto. Na ndani kule moto ulikuwa bado hujafika kule ndo ulikuwa unaanza. Lakini vya nje vyote viliungua. Kuna furniture zishatengenezwa nyingi. Kwa kuna makabati, kuna meza, kuna viti, kuna sofa, kuna mbao za watu, mbao zilikuwa nyingi zinaonekana kuwa hazijafanyiwa kazi. Kuna mashine za kufanyia kazi za mikono, mashine ya rota, sijui compressor, skolaso, drill, cherehani, vitu kibao vimeungua. Yaani hata kuvikumbuka vyote wakati mmoja ni ngumu, ila hatujaokoa katika vifaa vyetu vya kazi vyote tunafanyia kazi, hatujaokoa kifaa hata kimoja. Na vitu vilikuwa ndani kwenye mabanda ya nje tofauti na ndani ile nyumba ya block, hatujaokoa hata kimoja zaidi ya vile vya ndani tu basi. Hapa tuko watu wengi, sawa, kila mtu alikuwa na sehemu yake. Kuna mtu alikuwa na sehemu yake. Kwa hiyo tumeunguliwa, tulikuwa watu wanne. Hapa tuko ni watu wanne. Kwa kila mmoja alikuwa na sehemu yake na vitu vyake vimeungua kwa sehemu yake. Kwa kujua huyu kaunguliwa na nini sijui.
Lakini vya kwangu nikivikadiria ni vingi sana. Hake nilikuwa na meza nyingi na viti vingi na makabati yalikuwa ambayo sio mengi, makabati yalikuwa hawezi fika kama 8. Meza ndo zilikuwa ni nyingi zaidi ya 10 na meza ndogo zilikuwa zaidi ya 20. Vitu ndo vilikuwa naweza kukaribia hata zaidi ya 70.
Naitwa Isa Petro Isa, mfanyabiashara wa mbao, fungua TIMBER ya mbao hapa. Jana mida kama vile saa 2 na dakika 9 imepigiwa simu, nishatoka, nilikuwa shafunga kazi, lakini nipigiwa simu kwamba hapa kazini kwenu kuna moto unawaka, nikawa ndo nimerudi ndio kuangalia, ila chanzo cha moto sijakijua bado. Hasara yake ni milioni 9. Maana mbao zangu zimeungua, zimebaki kidogo, hizo nguo ni nyingi zaidi kuliko hizi zilizobaki. Na kuna kazi nyingine hapa, ofisi hii hapa, vyombo vyote vimeharibika, hakuna chombo hata kimoja cha kufanya hata kazi, hata cha kuanzia tu ni hamna. Mbao yenyewe hapa hata kama vile ukitaka kuifuata nyingine itakuwa ni changamoto, maana sitakuwa sina hela nyingine tena kuifuatia hii mbao tena niilete, je kuanza kuiuza tena. Msaada wa aina yoyote tusaidiwe angalau, sababu sisi vijana wapambanaji ndio kama janga hili hapa limetokea, tumeshindwa tufanye namna gani.